Valentine inakuja kama siku ya kujazia ya kwamba kumekuwa na upendo, kumekuwa na upendo, lakini today na kwamba hii siku ya Valentine nataka nionyeshe in a special way namna ambavyo nimekuwa nakupenda tangu huko zamani. Hey, the Kazinjas again.
Yeah, we are here. Karibu sana tena kwenye channel yetu.
Now.
Kama wewe ni mpya, karibu, lakini kama wewe ni subscriber wetu ambaye unarudi tena, thank you so much for coming back.
Yeah.
Asante sana kwa kusubscribe na kutufuatilia kwenye channel yetu.
Yeah.
Tunajisikia vizuri, tunajisikia kupendwa, tunajisikia kuheshimiwa.
Now. Sana.
Kwa hiyo tusaidie tena kulike, kushare, kucomment. Siku ya leo tuko tena mbele yako. Kuna vitu ambavyo tunatamani kuvizungumzia. Tunajua tumeanza mwezi wa pili mwaka 2025
Now. Baada ya siku 60 za mwezi wa kwanza.
za mwezi wa kwanza jamani, lakini nadhani hii ilikuwa ni Januari iliyoenda haraka katika historia za Januari.
Okay.
Yeah! Katika historia za Januari, yani nadhani leo tungekuwa hapa ndo tarehe 22 Januari, lakini tuko Februari.
Okay. Okay.
Yeah, Mungu ni mwema, tunajua huu ni mwezi wa upendo kocha, si ndio?
Yeah.
Yeah, mambo ya Valentine na nini na nini.
Oh, makopa kopa.
Yeah.
Ndio.
Sasa mimi natamani sana tuangalie.
Jamani, samahani. Hapa wakati mama kocha anasema kuhusu Valentine bwana, nikakumbuka mtaani kwetu kipindi cha Valentine kulikuwa kuna huyo mtu, yani atavaa kiatu chekundu, suruali nyekundu, shati jekundu, kofia nyekundu, alafu alikuwa anaendesha baiskeli, ana baiskeli tena nyekundu.
Okay.
Ni hatari sana.
Ah.
Ndio.
Yeah, nadhani upendo kama upendo ni jambo kubwa sana.
Ndio.
Sawa eh?
Mm.
Na ni jambo pana eh?
Ndio.
Kama watu wako unawapenda au una mtu wako unampenda. Je, wewe kwa maoni yako unafikiri kwamba inatosha kwamba kuwa na siku moja ambayo ndo utaonyesha upendo kwa watu wako wa karibu, kama ambavyo tunajua oh, tumeingia mwezi wa upendo, mwezi wa makopa, Valentine tarehe 14. Kwa upendo kama ulivyo kwa ukubwa wake, siku moja inatosha tu kuonyesha upendo kwa watu unaowapenda?
Yeah.
What do you think?
Siku moja tu inatosha kuonyesha upendo kwa watu unaowapenda. And sasa kama ingekuwa labda tunakaa na watu siku moja, ingekuwa kwamba sasa hii ndio the only day I have in the world kuonyesha upendo wangu. I think ninavyofikiri mimi labda ingekuwa hivyo, lakini ukweli ni kwamba of course kuna pande mbili, ule upande wa uhalisia kwamba we celebrate the day, we celebrate commemoration au kumbukumbu ya fulani, lakini haimaanishi hizi siku nyingine hazina thamani kwa sababu hatusherekei. So nachokiwaza mimi ni kwamba watu unaowapenda unao kila siku, unao kila wakati, wako karibu yako, na kuna njia nyingi za kuwaonyesha kwamba unawapenda kwa utofauti wake, kwa namna tofauti, ambapo yawezekana sasa usichukulie Valentine ikawa kwamba only day kwamba utaonyesha bwana mimi nakupenda. Hapana, lakini nachokifikiri kwamba Valentine inakuja kama siku ya kujazia ya kwamba kumekuwa na upendo, kumekuwa na upendo, lakini today na kwamba hii siku ya Valentine nataka nionyeshe in a special way namna ambavyo nimekuwa nakupenda tangu huko zamani. Yeah.
Okay. Okay, kwa maoni yangu mimi.
Maoni yako ndio.
Yeah. Okay, kwa maoni yangu mimi pia siko mbali na kocha sana.
Yeah.
Nafikiri ni kwamba watu tunao kila siku. Sawa eh? Haihitaji special occasion au special day kuweza kumwonyesha mtu kuwa unampenda, kwa sababu upendo pia unaendana na vitendo vya kila siku.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mtu anaweza akakuletea zawadi, lakini haimaanishi kwamba ndo anakupenda. Anaweza tu kuleta kwa sababu ni trendy, siku hiyo kila mtu anataka kupelekewa zawadi, apelekewe maua, apelekewe nini.
Yeah, trendy.
Lakini mimi nafikiri kwamba upendo uko katika maisha yetu ya kila siku, the way ambavyo unajua mtu anaweza asikuletee maua lakini yani wewe unajua ndani ya moyo wako kwamba huyu mtu ananipenda kwa sababu ya vitendo ambavyo ananionyesha kila siku.
Okay.
Kwa hiyo nafikiria kwamba sio jambo la siku moja linapokuja swala la upendo, lakini ni kitu cha kila siku.
Okay.
Kwa hiyo tusisubirie kwamba mpaka mwezi wa pili, tarehe 14 ndo tuanze kuonyesha watu tunawapenda.
Yeah.
Kama una mwenza wako, muonyeshe kila siku kwa matendo yako. Kila siku fanya kitu kuonyesha kwamba unampenda huyo mtu na unamjali. Kama ni watoto wako, kuna baba ambaye labda unasubiri mpaka tarehe 14 ndo wapelekee watoto wako sijui zawadi, lakini watoto wako unao kila siku, unaspendi nao muda, wanajua kwamba kabisa baba yetu anatupenda. Ukirudi hata kutoka kazini, hata kama una hela ndogo, hata kipipi cha shilingi 100, the way ambavyo watoto wako wanaona kama baba anatupenda, baba anajali. Kwa hiyo upendo ni swala la kila siku, kufanya jitihada za kuonyesha kwamba unampenda na unamjali huyo mtu.
Yeah. Yeah, wakati unazungumza hapa nimekumbuka. Sisi kabla hatujafunga ndoa tulisoma kitabu cha Five Love Languages.
Yeah.
Na sasa nimekumbuka hili kwa sababu kuna mwingine, kwa sababu anasema okay, Valentine niletee maua, niletee chocolate, niletee nini, lakini lugha za upendo zinatofautiana, zile primary love language. Na mtu utampelekea maua lakini ataona kwamba sasa maua sangeletea hela nikaa kama ndugu yangu hapa akwambia wewe unaniletea maua, niletee chakula.
Kwa kweli usiletee maua.
Unaona?
Nipe hela au ni
Tunatofautiana namna ambavyo tunapokea upendo kwamba hiki kilichofanywa kwangu ni upendo. Kwa hiyo nafikiri pia hii iwe kama wake up call, I don't know, something like that. Nafikiri labda tutaweka link hapo chini ya kwenda kufanya ile test ya love language, kujua wewe ile primary love language ya kwako ni ipi. Ziko tano, sijui kama nazikumbuka zote. Kuna sijui zawadi, kusaidiwa kazi, alafu
Kutumia muda pamoja,
muda pamoja, hii nyingine nimesahau hizo.
Nini ile wanasema physical touch
Oh, physical touch, sawa. Hey, nyingine ya mwisho.
na words of affirmation.
Oh, words of Oh my God, nilikuwa nishazisahau.
Yeah.
Mimi nakumbuka ya kwangu tu, mimi napenda zawadi. Kwa hiyo if you want to express kwangu binafsi kwamba JP loves me zawadi. And amekuwa anafanya kazi nzuri sana ya kuonyesha kwamba ananipenda. Kwa hiyo labda kwenye Valentine hii kabla haujaenda dukani kununua maua na kufanya nini, vipi kama utamwambia mpendwa wako akafanya test ya love language kujua ni kwa namna gani yeye anahisi anapendwa. Je, ni kweli ukimpelekea zawadi atahisi anapendwa au anachohitaji siku ya Valentine kwani mwende beach mkatembee mpige story, au siku hiyo siku ya Valentine badala ya yeye kuosha vyombo na kufua, what if kama wewe utaosha vyombo na kufua kwa wale ambao wamefunga ndoa na familia.
Ndio. Yeah.
Unasemaje?
Yeah, nadhani hilo ni jambo muhimu, na wakati unaongea nikawa nimekumbuka moja kati ya sessions ambazo tulikuwa nazo kwenye premarital counseling, yani mafundisho kabla ya ndoa.
Yeah. Yeah.
Mwalimu wetu alituuliza kwamba ukiuliza wewe kwako mahaba ni nini utasema nini? Yes, wanasema ni mwezi wa mahaba, mahaba kwako ni nini? Kwa hiyo nadhani hiyo ilikuwa inaturudisha moja kwa moja kujua kwamba upendo kwa mtu mwingine inawezekana ikawa sio upendo kwa mtu wa pili.
Kabisa.
Yes.
Kweli.
Nadhani hiyo pia inaweza ikawa pia ni changamoto kubwa sana kwa watu wanaotaka kuonyeshana upendo, kwa sababu mara nyingi lugha yako ya upendo ndo unayoweza kuiongea sana pia kwa watu wengine.
Ndio.
Yes. Yeah, kwa sababu unakuta labda kama mimi ni mtu ambaye napenda words of affirmations.
Yeah.
Yeah, sasa unakuta labda natumia kwa mwenzangu labda kumwambia maneno kufanya nini. Sasa mwenzako anasema maneno ya nini? Wewe nunua kitu niletee. Na kuna mwingine hivyo. Kwa hiyo nadhani ni muhimu sana before kujitutumua. Unajua watu wengi wanaweza kusema kwamba mbona mimi namfanyia kila kitu lakini mtu aridhiki, aonyeshi kama vile anafurahi, aonyeshi kama vile ni kweli ana appreciate upendo wangu. Kumbe the way ambapo una communicate ule upendo kwa yule mtu sivyo njia yake yeye ambayo ndo inaonyesha kwamba amependwa. Kwa hiyo nadhani hiyo ni muhimu sana kufanya hiyo test ya kujua kwamba mwenzako lugha yake ya upendo hasa ni nini.
Yeah.
Yes, ili uweze kuiongea hiyo lugha na uweze kumgusa moja kwa moja moyo wake. Kwa hiyo nadhani hiyo pia ni assignment nzuri na isiishie tu kwenye huu mwezi wa pili.
Ni kitu ambacho kinatakiwa kiendelee kila siku kwa sababu ni kinajengwa yani. Kila siku unaweka tofali moja, la pili, la tatu. Kwa hata kama utafanya kwenye hiyo siku inayokuja, ni vizuri kufanya, lakini ufanye kwa usahihi.
Kwa usahihi. Yeah. Nimekumbuka wakati tunaendelea kuzungumza kwamba kufanya wise investment, kwamba mtu ambaye anajenga nyumba anakuwa anakaa chini, anaangalia plan, anaangalia, anaanza kujiandaa, nianze na hiki nipate hiki. Sasa nafikiri ni ile tu kwamba kwenye mahaba na mapenzi tunakuwa tunajisahau, tunakurupuka tu tunaanza kufanya, hasa kwenye masuala ya kuonyesha namna ambavyo unampenda mtu. Wengi tuna assume, tunafikiri kwamba hiki ninachokifanya ni sahihi kabla ya kuangalia ni kweli ni sahihi. Na kufanya kujua kwamba huyu ninayempenda, ndugu yangu, mke wangu, mpenzi wangu, ni kwa namna gani anaweza kupokea haya mapenzi ya? Unaweza ukaja kweli, amesema hapa mama kocha, wewe unakuja na maneno, huyu mke wangu mzuri sana, sijui nini, jamani, kama mimi yeah, maneno ya nini eh?
Maneno ya nini? Tuone vitendo.
Yeah, anatamani mtembee naye wapi, mwende sokoni, mtembee, mnapiga story. Sasa na wewe haujui. Sasa inafika kipindi ndio hivyo kama alikuwa anasema hapa mke wangu kwamba sasa mimi mbona anajituma sana, anafanya sana, alafu mtu haridhiki.
Kama haoni. Yes.
Yeah, kwa ili kuwa wise investor kwenye mahaba na mapenzi, hakikisha unajua kwamba hayo mahaba unayoyatoa kwamba ni kweli yatapokelewa kama vile ambavyo yanastahili kupokelewa.
Yeah, nadhani hii sijui tunahitaji Valentine maneno so what? Jamani, jamani, jamani. Sisi tumetoa vitu kadhaa ambavyo tulijifunza. Of course vingi tulijifunza before, kabla hatujafunga ndoa, kupitia hizo counseling ambazo tulikuwa tunapata kutoka kanisani, lakini pia na vitabu ambavyo sisi wenyewe tulivisoma kwa kukubaliana, lakini pia kwa hiyo miaka tu michache, experience ndogo, nadhani ni jambo zuri pia kushare maarifa katika uchache na udogo,
Wakati mama kocha anaendelea kuongea hapa, nimekumbuka, ngoja nionyeshe hicho kitabu kilivyo cha Five Love Language.
ili watu wakakitafute.
Kitoe yeah, wakakisake
Yes, nadhani ni kitabu kizuri kukitafuta na ni nzuri pia kukisoma kwa pamoja.
hiki hapa, Five Love Languages.
Yeah.
I don't know, kwa wale ambao wako Tabora na wanatazama, unaweza kuja ofisini kwetu hapa Life Skills Gallery ukaja ukasoma, au wewe mwenyewe tu ukatafuta ukanunua, au ukaenda kule Bookworm
Yeah. Kwa Monica.
kwa Monica, Bookworm kwa Monica, najua anacho, anazo kopi za kutosha, mtapata kule kwa wale wadaa.
Yeah. Yeah.
I don't know, just find the book, read, do the test and nenda kampende mpenzi wako.
Yeah. Yeah, katika lugha yake ya upendo.
Yeah, katika lugha yake ya upendo.
Nadhani tumefika mwisho. Kuna kingine?
Yeah, kama hauja like, sijui kusubscribe, kucomment, sijui kufanya nini, ndugu yangu, okay, nisikutishe. Help us, tunatamani kugrow account yetu kuwafikia watu wengi sana, na ukifanya hivyo kwa asilimia kubwa sana inatusaidia kuwafikia watu wengine wengi. Share pia na mwenza wako, you know?
Yeah.
Mwambie kuna mambo huku kina Kazinja wameyasema, tunatamani uyasikie.
Yeah, mambo ya lugha ya upendo nini?
Yeah. Basi hadi wakati mwingine, sisi ni The Kazinjas.
The Kazinjas.